إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, nakuhusieni kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu kwanza juu ya swali zima la kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa watiifu kwake. Tuendeleze utiifu wetu bila kuchoka, tumwabudu bila kuchoka, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, naendelea kumwabudu Mola wako mpaka ikikufike kifo. Kwa hiyo tusichoke katika swali hili. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, kwa vile tunaendelea na hutuba zetu zile zile za mwanzo ambazo zipo katika mwezi huu wa kuzaliwa kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea kuyadurusu maisha ya mtume wetu na tukilinganisha na maisha yetu haya tuliokuwa nayo sasa hivi, ili tupate mazingatio, ili tupate mafunzo, ili na sisi tuishi kama vile ambavyo aliishi mtume, kama vile ambavyo waliishi masahaba. Na mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairul quruni ma ana alayya wa ashabi, bora ya karne ni ile karne ambayo niliyokuwa ninaishi mimi na ninaishi na masahaba wangu, ile ndo karne bora. Kwa hiyo kama ushaambiwa karne bora, manake tuige yale yote yaliokuwepo katika wakati ule. Thumma alladhina yaluna, thumma alladhina yaluna, kisha ile inofuata, kisha ile inofuata. Kwa hiyo karne tatu bora hizi tukamate mafunzo yao, maelekezo, hadithi zao. Vipi watu wamemfahamu mtume, vipi maswahaba wameishi na mtume, vipi mtume amefanya ibada. Maswahaba watatuelezea, watatufahamisha, na wanachuoni watatufahamisha namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameishi. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, hutuba iliyopita tulizungumza majina ya mtume, nasabu ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo hebu tuanze kidogo na hapa alipoanza kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kapewa utume ana umri wa miaka 40, lakini kabla ya hapo alipenda kujitenga na kufanya ibada. Alipokuwa na miaka 35, 38 alikuwa anajitenga na jamii yake kwa sababu jamii yake imeharibika. Kwa alikuwa akijitenga, akienda katika Gharu Thawr, Jabal Hira, alikuwa akienda katika Jabal Hira, au wengine wanaliita Jabal Nur, jabal la mwangaza, kwa sababu pale ndio umeshuka wahi. Akiwa na miaka 40 akamshukia Jibril alayhi salam, akamwambia ya Muhammad, e Muhammad, iqra, soma. Amri ya kwanza hiyo kwa mtume wetu na kwetu sisi, tusome.
Tujiangalie sisi hapa tumesoma kwa kadri ya Mwenyezi Mungu anavyotaka. Soma, na hii amri ya kusoma si ya watoto wadogo. Maana mzee atampigia jitihada mtoto wake sasa hivi mdogo, alhamdulillah, mashallah, aende chuoni, aende skuli. Lakini akishakufikia umri wa miaka 15 tu, akishakufikia umri wa miaka 17, 18, basi chuo tena huyu hendi tena chuoni. Anajikita au wazazi wake wanajikita katika maswali mengine ya kumtengenezea kijana wao. Hii watu walivyoambiwa wasome, huyu ni mubaligha aqil, alokuwa kashabaleghe, mwenye akili ndo asome. Mtume anaambiwa soma, na tunaambiwa sisi tusome. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Kwanza umtambue Mola wako. Kwa kijana huyu akuzwe katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wengine tunawasikitikia wanawapeleka vijana wao maskulini kabla vyuoni. Anampeleka mtoto nasari kabla chuo, na akenda kule anaimbishwa tu, anaimbishwa mambo ya kina John na mfano wake. Hii ni hatari, unless otherwise, vinginevyo iwe mule ndani mwako kwanza ulikuwa unampa maadili mapema kabla hujampeleka skuli, hujampeleka nasari. Tusome. Na hawa kila wakiwa watu wazima, wakiwa kubwa 15, 18, 20, ndo huyo anatakiwa asome sasa, sio yule mdogo mdogo kule. Yale ni maandalizi pale, anapewa basic tu, anapewa msingi, lakini elimu yenyewe ndio inaanza kukua na yeye anafahamu hapo kwenye age hizo ndo anaanza kuelewa ni nani Mwenyezi Mungu, nani mtume, ni muheshimu vipi Mwenyezi Mungu, ni muheshimu vipi mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo anajua. Mtume anaambiwa soma, akasema ma ana biqari, mimi si mwenye kusoma, mimi sijui kusoma, jamii yao si ya wenye kusoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabinywa kwa kupitia kitambaa chake yeye mwenyewe, akanyongwa yeye mwenyewe. Anahadithia Mtume anaona kama si sasa hivi baadaye ninakufa. Jibril anamwachia, kama si sasa hivi basi baadaye ninakufa. Jibril anamwachia, anamwambia iqra. Mtume anasema siwezi kusoma, ma ana biqari, mimi si mwenye kusoma. Anambinya. Hii ndo elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakutana na mazito katika kuifuata elimu, na sisi hapa tuyajue hayo. Katika kuiendea elimu tutakutana na mazito, lakini tuweke yote pembeni ili tukamatane na elimu ili iweze kutusaidia, kwa sababu kitu ambacho kitatusaidia na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hiyo elimu ambayo itakusogeza katika ibada. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mloamini nye, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na nafsi za jamaa zenu na moto. Wanachuoni wanasema kitu ambacho kitakuepusha wewe kuingia motoni, kitu cha kwanza ni kusoma. Ili usiingie motoni, kwanza usome, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haitaki ibada ya mtu mjinga, haitaki, hana haja nayo. Soma. Na ndio maana wale wanaenda kwenye ibada ya hija, kabla kwenda kule wanapatiwa mafunzo kwanza, ili asiende akafanya makosa. Kwa Mtume anaambiwa asome, na sisi sote tunaambiwa tusome. Kwa tujikite katika elimu, wakubwa kwa wadogo, tuendelee kusoma, na elimu hii haina mipaka mpaka uzeeni. Alilmu min almahdi ila lahdi, elimu kuanzia utotoni mpaka mwanandani. Watu waendelee kusoma tu. Darasa ngapi watu wanazikimbia? Zinafanyika darasa chungu mzima katika misikiti tofauti, lakini watu anahiari mtu akakae barazani, atupe muda, azungumze siasa, azungumze mambo yasiokuwa na maana, nani atashinda nani hashindi kwenye mipira na kadhalika. Ana hiari akae. Na umekaa hapo barazani miaka mingapi wewe umefaidika na lipi? Kwa hiyo mpaka lini wewe utakaa hapo kwenye hiyo baraza kupiga soga tu? Kakae bora ukasinzie huko kwenye darsa baina magharibi na isha. Jikite, tafuta mwalimu akusomeshe. Mwingine anasema mimi nishaijua Qur'ani. Bado. Kwani maswahaba walikuwa haijui Qur'ani? Lakini mbona wanafika katika darasa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasoma, walikuwa wanajua.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amri ya kwanza kabisa anaambiwa iqra, soma. Na unapokuwa umeelimika, manake kama zitaletwa pumba zozote katika mitaa, katika nchi, wewe utaziepuka, kwa sababu utakuwa intelligent, unaenda kwa misingi, unajua huyu yuko sahihi, huyu hayuko sahihi, nilikamate hili, niliache hili, kwa sababu ya ile elimu uliokuwa nayo. Kwa hiyo Mtume anaambiwa asome. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akaachiwa, akaenda nyumbani kwake. Bibi Khadija akampokea, akamtuliza. Baadaye anakuja kuambiwa sasa atangaze. Akaanza kulingania Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa siri ndani ya miaka 3. Na sisi tunajifundisha hapa, unaweza kufanya mambo yako ya kheri ikiwa kuna adui unahisi kuna adui anakulenga, basi fanya kwa siri siri kidogo kidogo, baadaye uendeleze dhahiri. Maana wapo kama mfano, kuna vijana wanataka kusilimu lakini wana wasiwasi na familia zao, nitakosa msaada, nitakosa hichi. Anaweza kijana yule kusilimu kwa siri siri, akakaa mpaka pale atapojiweza. Sasa baada ya miaka 5 anamwambia sasa mzazi wake, mimi ni Muislamu tena miaka mingi. Anaweza hivyo. Kwa hiyo Mtume akalingania kwa siri kwa muda miaka 3 mpaka alipoteremshiwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin, tekeleza ulioamrishwa na achana na washirikina. Sasa amri mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutangaza, akawaita makabila yote ya Kikuraishi katika Jabal Safa, akawaita akawaambia, jamaa zangu nye, hivi mimi nikwambieni, huku nyuma yangu kuna kuja jeshi, kuna kuja jeshi kwa ajili ya kukuangamizeni, mtanisadikisha? Makuraishi wakasema naam, tutakuamini kwa sababu hatujawahi kukusikia ukisema uongo tangu ulipokuwa mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi hatujawahi kukusikia ukisema uongo. Basi akawaambia neno gani? Akaambia kulu la ilaha illa Allah, semeni hakuna mola anastahiki kuabudiwa, kunyenyekewa, kutiiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake acheni miungu yenu yote hiyo 360 hiyo, acheni yote masanamu hayo, mumwabudu Mungu mmoja. Lakini hii dawa ni kubwa na hili neno ni kubwa. Waarabu wamelifahamu washirikina, wakasema ala tabban laka ya Muhammad, umeangamia ewe Muhammad. Tena huyo anamwambia hivi ami yake, umeangamia ewe Muhammad. Kwa hiyo ujue unapofanya haya mambo inaweza ukapata upinzani kutoka ndani ya nyumba yako, ndani ya taasisi yako, ndani ya familia yako, ndani ya jamii yako, unaweza ukapata upinzani, lakini wewe usirudi nyuma katika mambo ya kheri, wewe endelea tu. Huyu anamwambia tabban laka ya Muhammad, umeangamia Muhammad we. Ali hadha jamaatana, hivi ndo kweli umetukusanya kwa jambo hili hili? Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya tabbat yada abi lahabin wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mwenyewe mzima ameangamia. Kwa nini anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya? Kwa hiyo Mtume akaanza kukutana na changamoto hapo kwa tamko hili la la ilaha illa Allah, na yoyote anokamatana kikweli kweli na tamko hili bila ya unafiki, bila kujionyesha, basi ajue atakutana na vimondo, ikiwa ndani ya familia yake, ikiwa katika jamii yake, ikiwa katika taifa lake, anaweza akakutana na changamoto kubwa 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 kubwa. Ikiwezekana akapata akajiwa yeye pia vile vile na umaskini ukamjia kwa tamko hili, lakini ikiwa yeye yuko katika makweli kweli kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alivunjika moyo, lakini ilivyoshushwa aya hii akapata moyo, akapata nguvu kwamba wewe endelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na kufanya dawa, lakini bado watu wake wanatesa, anateswa yeye. Tena mara moja Mtume anaswali katika Kaaba, akaja Abu Jahli akawa anambinya Mtume, anamwambia kwani wewe sikukukataza wewe usije kufanya ibada zako hapa? Sikukukataza. Na haya ndiyo yanatufika katika jamii zetu, mambo kama haya.
Nyie hamjakatazwa jambo fulani, hamjaambiwa jambo fulani, pengine na sheha, pengine na mkuu wa wilaya, pengine na mkuu wa mkoa na serikali kwa ujumla. Hatujakukatazeni jambo fulani, lakini wewe liangalie swali, ikiwa lina maslahi na dini, endelea. Muhimu tizama dini. Mwenyezi Mungu anataka hivi na utaratibu sijauvuka wa dini wala wa nchi, basi wewe endelea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata upinzani huo na masahaba wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, si hilo tu, kubwa zaidi ni hili lilokuja katika mwaka wa 7 wa utume, akiwa yuko Maka, kaekewa vikwazo vya kiuchumi na vya kijamii miaka mitatu, kuanzia mwaka wa 7 mpaka mwaka wa 10 kaekewa vikwazo. Hakuna kukaa na Mtume Muhammad wala ukoo wake. Hakuna kuuza hao wasiuze Mtume na ukoo wake na familia yake, wala hakuna kwenda kununua kwao, na wala hakuna kukaa katika jamii zetu, wekwe huko. Ukisoma katika historia kuna kitu kinaitwa Shi'bi Abi Talib, kitongoji cha Abu Talib, wakaenda kukaa huko. Huko zinasikilikana sauti za vilio tu, njaa kali. Huu ni vikwazo hivi vya kiuchumi na vya kijamii kakutana navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye na ukoo wake, lakini yeye na baadhi ya maswahaba wakaingia kule. Wanasema isipokuwa Abu Jahali. Abu Jahali tu hakuingia katika vikwazo vile, anasema mimi siungani naye. Lakini Mtume inasema, anasema mwenyewe, anahadithia Mtume usiku alikuwa anarandaranda, njaa kali, yuko na gongo yuko na gongo, anapapasa papasa, akagonga kitu, akapeleka mkono, akakichukua, akatia mdomoni. Asema mpaka leo mimi sijui kama nimekula kitu gani, njaa kali. Kwa hiyo na sisi haya mambo yanaweza kutufika kwa ajili ya dini. Maswahaba yamewafika, na sisi tujiandae na hayo, tusipate anasa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatembelewa na Umar radhiallahu anhu nyumbani kwake. Mtume siku hiyo ana huzuni. Omar anakuja, anaingia katika chumba cha Mtume, anaona kuna kibusati hivi kimekaa. Anamwambia, ya Rasulullah, kumbe ndo unavyoishi hivi, unalala hapa wakati kule Makisra na Kaisara huko superpower wanaishi vizuri, wewe ndo mwenye nguvu, wewe ndo wa kweli. Akaambia Omar, sikiliza bwana, ikutoshe yao wao dunia na yetu hii sisi ni akhera, ikutoshe hiyo, usiangalie hayo, sisi yetu ni akhera, wache wapate hiyo dunia. Sasa sisi katika jamii zetu tunaogopa maisha haya kutuponyoka, maisha ya anasa, maisha ya raha raha. Wake zetu hawana raha kama hawajapata kuku, vitoe vinene vinene, hata kwa haramu hawaridhiki. Lakini haya hayapo hivi hivi kwa sababu hawa watu hawajakuzwa. Lazima walelewe lelewe, watoke njia kwa njia. Sasa hivi hatujachelewa, tuiangalie jamii yetu, kila mmoja aanze katika familia yake kuwatengeneza familia yake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ama baada ya hayo nakusieni kwa mara ya pili kumwogopa na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yote. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, tumalize hotuba yetu kwa kujifundisha kidogo kisa cha Jaafar bin Abi Talib. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamuru, kamwamuru Jaafar bin Abi Talib, kampa amri, hebu ondoka wewe na baadhi ya watu, nendeni Habasha, ambao wanasema Ethiopia leo, nendeni Habasha, kwa sababu pale Maka Walikuwa wanateswa, wanyonge wanateswa kwa sababu ya dini yao. Basi hajir, fanyeni hijra, hameni kwa ajili ya dini, nendeni Habasha. Na akamwambia, nakwambieni nendeni huko kwa sababu kule kuna mfalme muadilifu, hadhulumu mtu. Nendeni, pamoja na kwamba yeye si Muislamu, nendeni. Yeye si Muislamu, lakini nendeni, mtapata haki, hadhulumu mtu yoyote. Fanyeni hijra. Wakati wanafanya hijra, taarifa kwa mangwengwe na magogo ya Kikuraishi pale, wakapata taarifa kwamba kuna kikosi kimeenda Habasha. Kwa hiyo wao na wao wakajiandaa kwenda kupeleka upinzani, wale vijana warejeshwe. Wameenda kinyume na wazee wao, wameenda kinyume na mila zao, kwa warejeshwe, hawana adabu. Wakenda kwenda kule, kikosi kile kinaongozwa na Jafar bin Abi Talib. Watu wa historia wanatuambia kijana na miaka 17 tu. Sasa wewe jiulize, na miaka mingapi kijana aliokuwa muhimu? Miaka 17 tu, amesimama mbele ya mfalme Ashimatun Najashi, mfalme wa Habeshi. Amesimama baada ya kuletwa hoja na Amr ibn al-As, siku hizo hajaslimu, zimeletwa hoja kwake pale kwamba hawa wametoka kwako, wameasi wazee wao, wamekuja na jambo ambalo sisi hatulijui wala wewe hulijui. Kwa hiyo wanakuomba jamaa zao, watu wao uwarejeshe, wanakuomba warejeshe. Mfalme kweli yule alikuwa mwadilifu, anasema hapana, mimi siwezi kuwarejesha mpaka niwasikilize wanalipi, na haya mambo mnaowazungumza ni ya kweli au yako vipi? Jafar anaambiwa eleza, walipoletwa pale eleza, vipi, mna habari gani nyie? Anasema sisi tulikuwa ni watu wajinga, tunaabudu masanamu, tunapigana wenyewe kwa wenyewe, tunadhulumiana, mpaka akaja mtume, akaja Muhammad ambaye tunamjua jina lake, tunaijua nasabu yake, tunajua jina lake, tunajua nasabu yake. Nasabu ni kitu muhimu, tunavijua nini alichokuja nacho. Akaja kutuunganisha, akatuambia tusipigane, akatuambia tuunganishe koo, akatuambia tuache kuabudu masanamu, na akawa anatuamrisha mambo yote yaliyokuwa ya kheri, ya kibinadamu, ya kiutu, yenye kufahamika. Akaondosha ubaguzi baina yetu. Huyu la fadla liajamii ala alarabii illa bittaqwa, hakuna ubora kwa muarabu na asiyekuwa muarabu isipokuwa ucha Mungu. Kullukum li adam wa adam min turab, nyinyi wote mnatokana na Adam na Adam anatokana na udongo. Haya ndo alotuletea yule Amr ibn al-Asi. Akamwambia wanasema maneno mabaya sana haya kuhusu Isa mtoto wa Maryam. Akamwambia hebu naambieni, mnasema jina ile ndo dini yake, mnasemaje kuhusu Isa mtoto wa Maryam? Anasema Abdullahi wa rasulu, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, hakuna jingine. Wa kalimatuhu, na neno lake Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, ameliweka kwa Maryam, wa ruhu minhu, na ni roho kutoka kwake. Anawaeleza. Basi An-Najashi baada ya kuyasikiliza yale maneno anatoka machozi, akasomewa na Qur'ani, anatoka machozi. Suratu Maryam, Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa as-samawati wa mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Maneno haya anasomewa, huyu si Muislamu, lakini tafidhu min ad-dami, anatokwa na machozi, mimma arafu min alhaq, pale alipojua huu ndo ukweli, anatokwa na machozi. Na akaambia maneno haya unayozungumza wewe Jaafar yanaenda sawa sawa na maneno yaliyokuwepo katika kitabu chetu. Sasa ninatoa karari hapa, ninatoa amri sasa hivi hapa, nyinyi mko huru kukaa hapa kwa mapana na marefu, na atakaye kuudhini nyinyi, atakaye kuchokozeni, huyo atakuja kulipia vikali. Wale wakafurahi, taarifa zikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwombea dua, dua ambayo ilimsababishia baadaye akasilimu huyu mfalme.
Kwa hiyo hapa tunajifundisha haya, si tuyasomi tu, tunajifundisha na katika jamii zetu tuangalie. Wewe waziri unahusika na sehemu, unahusika na wizara yako, mbunge, mwakilishi, sijui mwalimu, kila ambaye atakuwa na nafasi anatakiwa awe mwadilifu, atende haki, aondoshe dhulma. Hivi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza. Tena wao wanasifiwa si Waislamu. Mabaluna, inakuwaje kwetu sisi tuliokuwa Waislamu ambao ndo dini yetu, dini iliyokuja kwa nuru, dini iliyokuja kwa kitabu chake ni nuru, mtume wake ni nuru, ujumbe ni nuru. Kwa nini tunaishi katika kiza? Tunapigana wenyewe kwa wenyewe, tunadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, tunanyongana wenyewe kwa wenyewe, tunasemana vibaya wenyewe kwa wenyewe, na wakati sisi sote tuko katika haki, hakuna aliyekuwa katika batil. Sisi dini yetu, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini ya kweli kweli na ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu na hakuna dini nyingine. Waman yabtaghi, na yeyote atakayetafuta, atakayetaka maisha mengine, ghaira lislami dina, mfumo wa maisha usiokuwa Uislamu, falan yukbala minhu, siku ya Kiyama hatokubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, siku ya akhera atakula hasara. Musa alayhi salam anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu, nifundishe maneno ambayo yatakuwa maalum kwangu mimi tu kukutaja wewe, maalum kwangu mimi tu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia sema la ilaha illa Allah. Na haya ndio maneno alikuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayefaa kuabudiwa, kunyenyekewa, kutiiwa, kuogopwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ambao sema hayo, Musa anasema mimi nataka maneno yangu mimi tu niseme mie tu. Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia laiti kama mbingu saba na ardhi saba na kila kitu vyote hivyo vitaweka katika mizani. Mizani moja hii ina mbingu, ina ardhi na vyote. Na kipimo cha pili huku kuna la ilaha illa Allah, kuna neno hili, basi hili la ilaha illa Allah itazidi nguvu, itainuka kidedea dhidi ya vitu vyote hivi, dhidi ya vitu vyote. Kwa hiyo hayo lazima tutambue katika jamii yetu, haya mambo tuna namna gani tunaendana nayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. وارض اللهم عن جميع الصحابة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع منا ولا معنا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.